Caroline Achieng. Mimi ni mama Sheryl. Sheryl ni mtoto wangu wa nne. Sheryl alikuwa KMTC first year yake Mathare North. Sheryl nilimwacha, nilikuwa nimeenda meeting Migori kwa mtoto wangu wa wenye wanafuatana walikuwa na meeting shule. Sasa akaniambia, "Mama, wewe enda tu, mimi nikishoka shule nitaenda kuuza." Tunauzanga nesi wawili. Sasa akanipigia saa 1 na 40 akiniambia, "Mama, niko kwa barabara, umeona hiyo pesa imeingia kwa pochi?" Nikamwambia ishaingia. Kufika saa 1 na 50 napigiwa simu, mtoto wangu amekufa. Nikiuliza ni nini nimemuua, ameingia kwa mafuta ama ni nini? Ati ameshutiwa, Abdi amemshoot na bunduki na amekufa hapo hapo. Sheryl kurudi saa hii asubuhi, juu mimi nilitravel usiku, nikapata mtoto wangu ako mortuary. Mtoto wangu ameenda, yuko tena. Mtoto wangu hayuko tena. Mtoto wangu hayuko tena. Ya Sheryl naonge kendo, ya Sheryl wangu hayuko tena. Sheryl ma wan go gi deal ji ariyo.
Kwa hivyo
Sheryl wangu mwenye tuko naye kwa deal watu wawili tu. Mama, bora mimi nipate fare yangu. Mama, wacha tu nikusaidie nipate tu fare na lunch ya kesho, sawa. Mama, umepika nini? Wacha niende ni change nikuje. Sheryl wangu, hata ukienda usiwe na wasiwasi. Kesho nitaenda kumaliza exam yangu. Kesho Monday ndio mtoto wangu alikuwa amalize exam yake ya mwisho. Akaniambia nikishamaliza exam yangu mtoto wangu, sasa mama, tutafanya tu kazi ili tu nipate pesa yangu ya kurudi shule. Maiye mtoto wangu, mimi nahitaji tu haki yako. Mtoto wangu, haki yako Sheryl. Sheryl, wewe ndio macho yangu ya kesho. Sheryl, wewe ndio nilijua wewe ni macho yangu ya kesho. Sheryl wangu tu kulikuwa na madili. Ananiambia, "Mama, wacha tu nisome hizo miaka 4 sasa uniwache na kina Rozo, we urudi nyumbani." Sheryl, kumbe ulikuwa unapanga yenye haipangiki, nitakupata city. Sheryl, uko city saa hii mtoto wangu. Ai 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 ai.
Kwa hivyo umeambiwa alipigwa stray bullet ama yeye ndiye alilengwa?
Hakulengwa. Sijui, siwezi eleza vizuri juu mimi nimepata mtoto wangu ako na bunduki ama imepitia huku na alikuwa kwa kazi yake. Kwa kazi yao, amekaa kwa kazi yao. Si nimekuambia saa 1 na 40 amenipigia simu tumeongea. Saa 1 na 50 napigiwa ati amekufa. Amepigwa bunduki, ameshutiwa. Na kama angekuwa kijana ningesema hata alikuwa ameleta vurugu. Ni msichana wa shule, ni mtoto wa shule. Mwenye aliniambia, "Mama, wacha nikuuzie leo Saturday na Sunday. Monday niende nimalize exam yangu." Nikajua mtoto wangu Monday anaenda kwa exam yake. Sasa hii mtoto wangu ako mortuary. Justice Sheryl, haki yako mtoto wangu peke yake.
Ako miaka ngapi?
Ako miaka 21 years.
Majina umesema ni Sheryl.
Sheryl Adhiambo.
Na wewe unaitwa?
Naitwa Caroline Achieng. Saa mimi nilishindwa, nilikuwa nimepeleka mwenzake, nilikuwa nimeendea mwenzake visiting shule. Nikapigiwa simu, mama, mtoto Sheryl amekufa. Amekufa ni nini nimemfanya? Amechomeka kwa mafuta ama amepigwa na nini? Ati Sheryl amepigwa na bunduki na Mr. Abdi. Na mimi nilishindwa, amepigwa na serikali yenye yafaa ya futu, ya serikali ndio inatakana itulinde. Si serikali ndio yafaa itulinde. Na mbona tena inakuja inapiga mtoto wangu kwenye kazi yake ndani ya kibanda yangu? Kwenye mtoto nimewacha nilindie kazi, auze tupate vile tunaweza, anaweza shinda shule apate fare yake, apate chakula yake cha usiku, wanakuja wanamuua. Sasa mi naomba tu justice kwa Sheryl wangu. Sheryl wangu apate Sheryl.
Justice for Sheryl. Justice for Sheryl.
Amalize mtihani kesho. Ndiye aliniambia, "Mama, namaliza mtihani yangu ya mwisho kesho on Monday." Sasa mtihani mtoto wangu hajafanya mtihani.
Sorry.
Kataa kupigwa risasi, kataa. Kataa.
Sasa mtoto wangu mimi nimeacha kwa mkono ya serikali. Mimi sitataka kujua ni aje ama ni vipi atapelekwa nyumbani, maneno yake itaishe, haki yake itakuwa aje. Nimemwachia serikali sasa. Juu mimi sikujua kugonjeka, niambie mama, mimi kichwa inaniuma, mama nimengojeka pahali fulani. Nilimwacha kwa kazi afanye kazi yao ya kawaida. Tumeanza kukaa hapo 207 nikiwasomesha wakisoma na hiyo biashara. Saa hiyo biashara tulikuwa tumeshika naye wawili. Akitoka hiyo shule yake ananiambia, "Mama, umepika?" Namwambia kiingia kwa nyumba kule, wacha ni change nikuje. Alikuwa hard working lady. Akaniambia, "Mama, mimi nasoma miaka 4, alafu uende ushago sasa, mimi nibaki na kina Rozo watoto wetu wadogo." Sasa mtoto wangu amebakia hapo. Nilimpata mortuary leo city. Nilipata mtoto wangu city kwenye alikufia, nimepata damu imetapaka kila pahali. Aliua nani na aliibia nini? Aliibia nani? Nilipe. Kangeibia mtu ningelipa, na kuibia alikuwa kazi yake. Sasa haki yake, justice nataka tu ya Sheryl wangu.
Justice for Sheryl.
Sheryl wangu.
Justice for Sheryl.
Justice. Walimu nitawaambiaje? Walimu watasemaje? Juu kesho alikuwa amalize mtihani yake ya kesho. Nitawaambiaje? Nitawaambia Sheryl alifanya nini limfanya? Aliuliwa na serikali yenye yafaa mlinde ama nani?
Arrest Abdi, arrest! Arrest! Arrest Abdi, arrest! Arrest! Arrest Abdi, arrest! Arrest! Tuko hapa Huruma Police Station kusimama pamoja na watu wa Huruma baada ya mauaji ya kikatili ya msichana wa miaka 21 Cheryl Adhiambo. Kulingana na wale ambao tumefika City Mortuary, tumeona kwamba alipigwa risasi ya macho, imeingia just around this area na imeweza kutoka. According to eyewitnesses, Cheryl was minding her business kwa kibanda, anafanya kazi yake, anaendelea na shughuli yake. Ile altercation ilikuwa huko nje ya polisi na nani, she had no business in it, but still tunaona amepigwa risasi na ameuawa. Tumeongea na mama, tumeongea na familia. We've tried to access Huruma Police Station so that we can get the matter recorded na tupewe OB number. But up to this point in time, police have not allowed us to go in with the family to record this incident and to issue an OB number. OB number ni right ya kila mtu. OB kuhudumiwa na polisi ni haki ya kila mwananchi, lakini tunaona hadi hivi sasa badala ya polisi kujaribu kutuliza watu, kuonesha action is being taken by arresting the officer ambaye inasemekana anajulikana, hawafanyi hivyo. What they are doing is going back to the community, provoking people, tear gassing and all that kind of stuff. So we are telling Murkomen, we are telling the IG na wale wengine wote wana issue shoot to kill orders. This is unacceptable. Hiyo shoot to kill orders ndio inaenda inaua watu completely innocent wenye hata hawajui ni mambo gani yanaendelea. And we are demanding justice for Cheryl. Tunasema lazima ule askari, hadi hivi sasa the locals are saying they know who the shooter is. Yes. They know him na anajulikana, na si mara ya kwanza amefanya haya mambo. He is known kwa hii community. We want that officer arrested immediately. IPOA waingilie kati, wamshike leo leo. Leo hii hata hatutaki kulala before ashikwe, so that we can get justice for Cheryl Adhiambo.
Iko sawa. Unajua alikuwa mwanafunzi.
Kuna huyu jamaa, acha huyu atuongeleshe.
Okay.
Na naitwa Alfred Ochieng Nyafuanga. I'm the official spokesperson of Mathare Residential Association. So here we are in John Saga, where there are some fracas. So this is what happened. It started yesterday in the evening. There is a suspect who was arrested by police, but mysteriously he escaped. So the police officers started arresting youths who were innocent. After that, there was commotion. Then the suspect that was being looked for was found. So when it was being shot at by police officer, he missed the bullet and the bullet shot an innocent girl who was selling. From there, there was a pandemonium. People started fighting. So these youths were also annoyed. They started burning shops. They started burning vehicles. So it was a battle throughout the night. So in the morning, it is a continuation of what started yesterday. So it is just about a police officer who wanted to arrest a certain suspect, but the citizen could not allow the friends of that suspect. So accidentally, the bullet shot an innocent person who was selling. Then hell broke loose. Thank you.
Labda tuambie ni magari mangapi yalichomeka?
Okay, sasa kama jana magari kama matatu yalichomeka. Nafikiri mnaweza mkaona gari ingine iko huko imechomeka. So I think the youths were venting their anger on that vehicle. So far jana ilikuwa magari mawili. Yes.
Na situation saa hizi ground iko aje?
Okay, the situation is still very tense and fluid. As you can see, people are very, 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 very scared. There's tension all over, all over. There's a lot of uncertainty. People don't know what is going to follow. As you know, the tradition of this place, if kama kuna vita, huwa inaenda even for one week. So we still expect the situation to be more fluid than that. Yes.
Labda kwa sasa wale wenye walichoma magari, kuna mmoja ameshikwa?
Okay, what we do understand from unverified sources that police officers arrested boys yesterday at night. So we don't know the number, but most of them are in police custody. So the youths are annoyed. They want their fellow youths to be released. That's what is bringing tension. They are not after beating people, but they are after those people arrested. They say they are innocent.
They want those people to be released so that the real suspect can be arrested, not a facade arresting of people. Yes. Thank you.
Ongea, ongea.
Okay, thank you very much. Thank you very much. This is Okea Doctor. Okea Doctor is a member of County Assembly here, Jonsaga. And today we were going to have our discussion about our bunge here. It is called Jonsaga Bunge. And what we have seen that happened here, we have really felt it.
Wacha amalize.
We are always, almost always talking about being in the broad-based government every day. But now, if you look at the name, the person that has been killed, Cheryl Adhiambo, these are people who are in broad-based government. These are people who are supposed to be protected. And instead of protecting our life, the police officer who is called Abdul somebody, who is known for killing young innocent people, has started again today. And it is really sad today to report it here from Jonsaga, next to our bunge here. We are supposed to be in bunge today, and we are here because of what has happened. We are telling our leaders, we are telling Oburu Odinga, we are telling Gladys Wanga, those people are telling us that we are in broad-based government. This is broad-based government. Na saa hii hata the area MCA hatujaona, hata the member of parliament who are telling us that they are in broad-based government hajakuja mpaka saa hii, na hii kitu imeendelea hapa. And we are saying we are not going to be forced to be in broad-based government that is killing our people, that is killing our young people, that is killing our innocent people. Today, we are going to demonstrate here. We are going to show love for our sister, Beryl. Beryl, who is Cheryl.
Cheryl.
She's in grade?
She's in KMTC.
KMTC.
First year.
First year. A comrade. That a comrade has been caboose and cabas today here. That a comrade has been killed here today. A comrade has life ahead of her. We are going to demonstrate from here today.
Very good. Sawa.
Thank you very much.
Mama, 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 mama.
Okay. Okay.